Ah, vipi bro?
Poa poa, vipi?
Fresh kabisa. Niambie za kupotea.
Safi.
Ah, nashukuru Mungu pia mimi ni mzima, Mungu anasaidia, lakini sasa nimekuja hapo nisaidie na tatizo moja tu ndugu yangu.
Tatizo gani tena hili?
Ndugu yangu mimi nakwambia ni hapo nilipo sasa, watoto wangu wako nyumbani. Wanataka 5,000 sasa hivi. Sijui nitazitoa wapi. Nimejaribu kukopa kila mahali, nimezunguka, nimeenda mpaka kwa yule meneja yule MCA wa pale chini.
Eh.
Sijapewa pesa.
Sasa yaani wanataka pesa za nini?
Sijui mimi nimekuja kwako ndugu yangu, kama wewe una hiyo pesa wewe nisaidie 5,000, alafu mimi nitakuja kukuregeshea mwenye pesa yako bro, ili wale watoto na watoto wako wale pia.
Leo hii ni watoto wangu.
Sasa ndugu yangu unanicheka tena wakati mimi nakwambia shida zangu, ndugu yangu unaanza kunicheka tena, ni madharau gani haya?
Nimejua tu leo umenitafuta. Eh? Si kila nikikuona unasema time is money wewe.
Ah, ndugu yangu hata kama time is money kweli, lakini Waingereza ukosea, Waingereza walikosea, huo si msemo ndugu yangu.
Eh? Eh? Nakuona na kushtua vipi? Ah, time is money. Huyo unaenda. Vipi bro?
Ndugu yangu
Time is money. Unaenda, eh?
ndugu yangu kama uko na hiyo 5,000 wewe ni azime, alafu nitakuregeshea pesa yako elfu tano.
Mm. Ukalipia watoto wako shule sio?
Wale ni kama watoto wako wale. Nakumbuka shida haziishi ndugu yangu, leo ni mimi, kesho ni wewe.
Ah, sasa mimi nakwambiaje? Mimi nakwambiaje? Si time is money. Wewe kachukue saa 7 na dakika 50 ukalipia watoto wako shule. Sawa?
Ah, wewe bro, sasa hata ni mambo gani haya?
Eh, time is money. Si hivyo ndo wanasema wewe.
Kwa hivyo niende nikachukue saa 7 na dakika 50.
Eh, time is money.
God have mercy upon us.